Ndugu zangu, sasa hivi kuna akina baba baadhi yao wamepagawa, wamemsahau Mungu, hawaelewi dunia inakwenda kwendaje. Wanakwenda kuwabaka watoto wetu wa kike, wanakwenda kuwanajisi watoto wa kiume. Nasema uongo? Hawa watu wapo. Ndugu zangu, naomba niwaambie, tunapita kuambizana juu ya jambo hili kwamba jambo hili ni mbaya. Watoto wetu wanaharibikiwa kisaikolojia. Hizi shule tunazosema zinajengwa wasome watoto. Kama mtoto ananajisiwa kila kukicha, mtoto wa kiume ambaye hana maumbile ya mtoto wa kike, kila leo ananajisiwa, atasoma mtoto huyo? Atasoma? Tuangalie watoto wetu, tuangalie hawa watu ambao wanafanya vitendo vya namna hii, kama wapo tuwakamate, tuwafikishe kwenye vyombo vya dola. Tuzungumze huku mitaani. Mimi najua hapa wapo na wanafanya vitu vya namna hii, mnamalizana kesi mitaani. Kesi ya namna hii sio ya kumalizana mitaani kwa balozi. Kesi ya namna hii sio ya kumalizana kwa mwenyekiti wa mtaa. Kesi ya namna hii sio ya kumalizana kwa mwenyekiti wa kitongoji. Wenye vitu wa vitongoji nawaambieni, kesi ya namna hii ni mbaya kupita maelezo, kwa sababu mtoto huyu anaharibiwa, mtoto hakika anaharibiwa. Hivi uliwahi kuona wapi huyu mwanaume ambaye ana hamu iliyopitiliza anaenda kumbaka mtoto wa miaka 3? Mtoto wa miaka 3 kuna nini hapo? Kama sio laana kitu gani? Kama sio ushirikina kitu gani? Mtoto wa miaka 7 unaenda kumuingia mtoto wa miaka 7. Kama sio dhambi kitu gani? Kama sio kumsahau Mwenyezi Mungu ni nini? Niwaombe ndugu zangu, tutazamane kwenye vijiji vyetu humu, tutazamane vijana, muwe macho, tutazamane vijana wenzenu ambao wanafanya vitendo vya namna hii. Tuelezeni, muelezeni mkuu wa wilaya, waelezeni polisi hawa waweze kuwachukulia hatua za kisheria. Na sisi wanawake tumeinuka sasa hivi, tunapita kulikemea jambo hili, tunapita kulaani jambo hili. Hawa wanaofanya vitendo namna hiyo wakome, watuachie watoto wetu, waache watoto wetu wakue katika mazingira ambayo tumekuwa sisi. Sisi tumekuwa tukufanyiwa mambo hayo. Tungekuwa tulifanyiwa hivyo tusingefika hapa tulivyofika. Uongo kweli? Hata nyie hapo mngefanyiwa hivyo mngekuweko hapa? Watoto wanaharibika. Mimi nawaambieni watoto wenu wadogo wadogo, akina mama nyinyi, watazameni, waogesheni wengine watoto wadogo wa kiume hawa. Usiseme maji hao nenda kaoge. Kamuogeshe mwanao. Hali ni mbaya kupita maelezo. Kwa sababu tumejisahau, tunawacha wanazunguka, anachukuliwa na bakwa tu kwenye maboma ambayo hayaja nani huko. Akibakwa mtoto anaambia ukisema ndakuua. Kwa hiyo hasemi. Anarudi ana maumivu, kukwambia hakwambii. Kesho ambiwa atauawa. Alafu anamuelekeza, anamwambia kesho uje utanikuta hapa. Mtoto anaenda tena, ananajisiwa mtoto wa kiume tena. Huyu mtoto nitarajia atasoma? Huyu mtoto atakuwa mzima? Anafika mahala mtoto yule akili inamgeuka, inamchanganya. Ukimtazama mwanao unamwona mtoto vipi? Unaumwa? Nenda shule. Anaenda lakini anaweza asifike shuleni, akaisha njiani akazunguka zunguka tu. Anasubiri muda aliyomwambia yule bwana atamkuta tena pale. Hamuoni dhambi hizo ndugu zangu? Huyu mtoto hatasoma. Tufichuane. Tufichuane wanaume wale ambao mna hamu zilizopitiliza, tufichuane, tuwaambie wenzetu hawa wakome katika jambo hili. Hakikisheni mtoto wa kike anapata elimu. Hivi ninavyosema watoto wa kike waende shule, kuna mpango ambao huo unafanywa na wazazi. Mtoto akifika darasa la 7, mtoto wa kike mida mwa vimaziwa vimetokeza tayari unasema huyo unamuozesha. Hapana. Ni lazima mtoto wa kike aende shule, kwa sababu umri ule unaposema unamuozesha vimetoka vimaziwa, maana yake mtoto huyu unampa tabu. Mtoto huyu hajakomaa, akipata ujauzito anapata tabu, akienda hospitali kujifungua anafanyiwa operation, bora apone sasa. Akifanyiwa operation ya kupona anakufa yeye na mtoto, mmepata hasara au faida? Ni hasara. Tuwaache watoto wakue ili ndio waweze kufanya nini? Kuolewa. Ndio maana tunawasisitiza sana mtoto wa kike aende shule, hata mtoto wa kiume aende shule. Lakini serikali ya CCM chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, mtoto akifika la 7, akifika kidato cha 4 hawakufanya vizuri, Usimwozeshe na wala huyo kijana usiseme aende sio aende wapi. Hapana, serikali inajenga vyuo vya VETA kwa ajili ya kuwapeleka watoto hawa ambao hawakufaulu vizuri. Mnanielewa? Lengo la serikali ni kuona kwamba hawa ambao hawakufanya vizuri waende VETA darasa la 7 na kidato cha 4.